Mimi nimetumwa kuongoza, nimetumwa kuwakilisha watu wangu, lazima tufike mahali ambapo tunataka. So mimi nimetumwa na Mungu. Naitwa Dennis Shamala, natoka Lake Thomas. Primary school mimi nimesomea Shamberere Primary School kutoka darasa la kwanza hadi la nane. Nikaenda nikajiunga na Ivakale Secondary kutoka kidato cha kwanza hadi cha pili, kisha nikamalizia Kivayo Boys mwaka 2021. Na nikaenda Shamberere TTI kujifunzia mambo na ufundi. Kama tu bado niko hapo, nikajiunga na mambo na utangazaji kule katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Baada tu ya miezi kadhaa pia nikajifunzia mambo na upasta, na hapo ndipo nimeendeleza hivyo hivyo hadi nikafikia hapo. Kwa familia haiko mbaya vile, ni middle class, kwa sababu si kukosa pesa vile, na pesa viko, ni middle class family, so walikuwa wana manage at least, wakienda wakifanya biashara wanatupa kidogo hivyo hivyo, ndio wa balance masomo yangu na pia mahitaji ya nyumbani. Challenges ni mingi kwa sababu ukiwa kule shule kuna wale watoto wa matajiri kwa mfano wanakuja na at least wako na uniform mpya ama pia wako na vile bags mpya, lakini sasa mtu kama mimi juu familia ilikuwa middle class, so unapata labda sijapata vile vitu ambavyo wenzangu wako nayo, so nilikuanga na ile at least kuna kawivu fulani ama kuna katamaa fulani nashindwa, mbona sikuzaliwa kwa familia kama hiyo. So kulikuwa na ile challenges ya kupata vitu kadhaa, mambo na school fees pia ilikuwa shida. Pia kuna hii mambo na kuenda kama kwa contest kwa mfano, kwa sababu kuna vile miradi ambazo inafaa mzazi pia agharamikie mtoto wake. So kulikuwa na shida pia kwa wakati kama kwenda kama hivi ma outing za nje nje. Masomo inasaidia kwa sababu hata ukiangalia saa hii kwenye hii Kenya saa hii, bila masomo mi naona huwezi enda mahali. At least soma kitu kidogo, hata kama si upasta venye mimi nilisomea, at least kuna mambo tu mingi unaweza jifunza. Kuna hivi mambo za hizi kazi za utaaluma tu za kunini za kuchomelea za welding ama za mechanic, at least itasaidia mahali, kwa sababu saa hii mimi naonelea kwamba kuna vile kampuni ambazo wanaangalia tajriba yako. So ni lazima pia kijana pale ambapo unatazama ujue kwamba masomo inasaidia. Usikae tu pale ukishangaa utaenda wapi. Masomo itasaidia kwa sababu kuna mtu atakuja, labda kuna opportunity mahali, ataanza aseme uko na nini kinaonyesha umesomea hii kazi fulani. So tujaribu tusome, tukuwe na certificate at least kwa vitu kadhaa. Nikiwa shule, nikianzia shule ya upili, nilikuwa tu nilisimama, nilichaguliwa tu na watu nikaambia, wewe unakaa kiongozi, unaweza kuwa kiongozi. So simama utuwakilishe. So pale Ivakale Secondary School nilisimama nikakuwa mkubwa wa kitengo cha sifa cha CU. So baada pia ya kutoka hapo nikaendelea hivyo hivyo. Baada ya kumaliza pia kidato cha nne nikaenda TTI Shamberere, pia nikachaguliwa bado kuwa mwakilishi wa kitengo tu cha CU pia. So naonanga at least labda niko na ndoto fulani ambayo naweza wakilisha watu. So hii ndoto naona kwamba haitaishia tu hapa. So na ndio maana naona at least niendelee tu hivyo hivyo na nitashughulikia watu wote. Pia nikiwa mtoto nilikuwa nataka nikuwe kiongozi kwa sababu nilikuwa naona watu wakiongoza wanafanya hivi na hivi na watu wanafurahia pia manufaa ambayo wanapata kutoka kwa viongozi. So ndio maana niliona nisimame niwakilishe watu wangu kwa sababu ni ndoto ambayo nimekuwa nayo kutoka kitambo. Mimi wakinipea uongozi kwanza, jambo la kwanza nitashughulikia mambo ya vijana. Unajua vijana ndio wanapitia changamoto mingi sana maeneo ambayo natoka ya Isukha North, kwa sababu vijana unapata wanaamka tu wanaenda kukaa kwa mtaa, hawana kazi ambayo wanafanya. So nikipewa hii chance ya kuwania ama ya kushinda huu uongozi, nitashughulikia vijana kwanza, ikuwe ni my first priority. Pia jambo la pili nitaangalia mambo na education. Huko kwetu kuna watu ambao wanashindwa kulipa school fees na kuna bursary ambazo zinakujanga. Mimi nitashughulikia pia mambo na bursary ya watoto waende shule na waweze kusonga mbele. Na barabara ya kutoka Bukhaywa kwenda Indete, kulikuwa na daraja hapo ilikuwa imeharibika, lakini mimi nilisimama na wakaazi, tukaleta mawe, tukaleta culvert, tukaweza kurectify na tukapata kwamba hiyo daraja ilikuwa inapita. So huyu mama alikuja baadaye ndio akaanza kusema, oh, Sikuwa nimejua hii barabara imeharibika. So vitu kama hizo ndio nitakuwa nikishughulikia. Pia kuna barabara, kuna mto huko Isiolo ambayo iko kwa mpaka wa Mang'ang'a village na Buyangu. Hiyo daraja utapata kwamba kuna watu wanakufia hapo, na huyu mama ameshindwa kuweka daraja hapo kwa sababu labda anaona kwamba hana umuhimu wa kuweka hapo. So mimi nitashughulikia pia mambo kama hiyo. Kwa kijiji changu kuna chama ambacho nimeanzisha cha vijana, tuko watu 30, na nitaendelea kusongesha pia hivyo hivyo, tuende tutoke kwa vijana tuende kwa wamama pia wazee. So pia wazee wako na mambo yao ambayo wanafaa kushughulikia. So kwa kijiji changu nimeanzisha mradi wa kuku kwa vijana kwa sababu wasikae tu bure. So niko na huu mswada wa kuendeleza haya mambo pia kwa vijana na wazee na wamama wote. So kwa sasa nimeanzisha tu kwa vijana, ingaje next month nitashughulikia pia wamama na wazee pia watapata nafasi yao. Hakuna mtu ambaye ananisponsor kwa sababu kuna yale mambo ambayo naona haiendi vizuri, na ndio maana nikaamua nisimame niwakilisha watu wangu wa Isukha North, kwa sababu ile chama ambacho niko nacho tunasikiza ground, na nilisikiza malalamishi na maono ya watu wa Isukha, ndio maana nikaonelea nisimame niwakilishe malalamishi yao kwa county. Kulingana na mimi naweza sema ya kwamba uongozi ambao uko sahi wa Mama Elimina Lanziba, mimi naona ameshindwa na kazi fulani ambazo hajatekeleza. Kwa mfano, kuna vile barabara huko kwetu, in my own village, barabara ni mbaya sana. Pia my neighboring villages pia bado barabara ni mbaya. Pia kuna huu mswada wa stima ambao nilikuwa nikifuatilia. So kuna maeneo fulani yeye amepeana stima, lakini kuna baadhi zingine hajapeananga stima. So nimeonelea labda ni kazi ameshindwa, na ndio maana nataka niwakilishe hawa jamaa zangu wa Isukha North, at least niweze ku reinforce na ku rectify mambo ambayo huyu mama ameshindwa, kwa sababu ni mama ambaye amezeeka. So kuna labda kuna yale mambo ambayo mimi kulingana na mimi naonelea ni kama ameshindwa na kazi. Na mtu ambaye ame give up, naweza mwambia kwamba usi give up, hii maisha lazima ujitume. So usijaribu ku give up, ile kidogo ambayo unafanya, fanya kitu, lakini ukuwe na matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuongezea tu. So usikuwe mtu wa ku give up. Kama umepata leo, kesho labda hutapata, kwa sababu siku hazifanani. So jua kwamba maisha hubadilika. Yale ambayo umeanzia saa hii, labda kule mbele yatabadilika ikiwa utajituma. So jitume. Na hiyo kazi ambayo unaifanya, haijalishi kile ambacho unakipata, kama ni kidogo, we jitume tu, weka kidogo, ingine ukishaweka, weka kwa biashara, weka kwa biashara, utapata kwamba maisha yatasonga tu vizuri. So naweza ambia mzazi ya kwamba peleka mtoto wako TVET asome hizi mambo na hizi, kuna hizi courses za welding, za mambo na masonry, carpentry, zitasaidia mahali, sababu utapata kwamba huyu mtoto ukiwa utakaa tu na yeye hapo nyumbani, utapata kwamba ataanza kujiunga kwa makundi ambayo huenda yatamharibia maisha yake, kwa sababu kuna wale magoons ambazo mtu anakuja tu analipa mtoto shilingi 500, anaenda anaharibu maisha ama anaenda kuvuruga mikutano ya watu, na labda atapata majeraha huko ama ataweza kukufa akiwa huko. So mzazi, chunga mtoto wako, kwa sababu hii ni maisha, haya ni maisha ambayo tunazidi kuishi na huyo mtoto ataweza kusaidia maisha ya mbeleni. Kwa vijana wengi unapata kwamba wanakosa kushika kura kwa sababu wale wagombea ambao wako pale ni watu ambao wameozewa, kwa sababu ukipata mtu kama Elimina Lanziba, unapata Kaburu, unapata Colin Guvai, hao ni watu ambao wamezeeka, miaka yao imesonga, kwa sababu wanaonanga kwamba hakuna mtu wa rika yetu ambaye anaweza tuwakilisha hapa. So ninawa encourage ya kwamba waendelee kushika kura, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nitawakilisha. Mimi ni kijana, mimi ni rika yenu tu. So tushike kura, tuongeze ama tubadilishe maslahi yetu sisi kama vijana. So tushike kura. Mimi ni kijana ambaye nitawakilisha, niko kwenye debe, nitakuwa hapo 2027, nitakuwa na nyinyi. So mshike kura, msichoke kushika kura, kwa sababu pia ukitaka mabadiliko lazima pia uchangamke na ujue kwamba ni wewe mwenyewe utabadilisha maisha yako. So tushike kura na mnipigie kura, nitaweza kuwashughulikia mambo yenu. Mimi ni kijana ambaye nimepitia shida. Unajua mtu ambaye hajapitia shida hawezi jua ile shida ambayo mtu mwingine anapitia. Kuna wale ambao wanaweza sema labda nimekuja tu at least kuharibu kura kama venye wanasema, lakini nimekuja hapo kwa sababu nataka ni encourage mtu mahali ambapo ako. Nataka ni ku encourage ya kwamba usichoke kufanya kile ambacho unahitaji, kwa sababu mimi kama kijana nimelelewa kwa familia ambayo ni ya kimaskini, tumelala njaa, tumesomea kwa tabu.
Na ndio maana nataka at least nisimame niwakilishe watu wangu wa Isukha North, kwa sababu vile shida ambazo wako nazo pia mimi nimezipitia kama mtoto ama kama kijana ambaye naendelea kukua. So hizi shida tutatatua wote na hakuna mtu ambaye nitabagua kwenye serikali yangu. Mama watembee na mimi kwa sababu naona at least pia hao wako na changamoto ambazo tunapitianga tu za kawaida. Hao mama wanapitia shida kwa sababu nimekuwa kwa kijiji changu kwa mfano, unapata mama wanaamka asubuhi, wanakaa kwa maduka wakiuza mboga kwa mfano. Unapata kwamba hawajasaidika mahali popote kwa sababu hata ile mbegu ambayo wamenunua labda ni ya pesa mingi, lakini ukifika mahali ambapo kuna mambo na kusaidia kijana, unapata wanajituma sana kunisaidia, lakini hao hawatoi, wanatoa kwa mfuko yao ndio, alafu hakuna kitu ambacho wanarudisha. Kwa so nataka at least wanisaidie nisimame na nitawashughulikia maslahi yao yote, kwa sababu wakishanitolea hivyo, unapata kwamba hakuna kitu ambacho watarudi nacho. Lakini sasa mimi wakinipatia, nitajua kwamba hawa mama tumepiga nao shida, na nitawasaidia sana kwa kufungua vile mambo na vyama, tutakuwa tunasaidiana nao kwa mambo na ukulima na mambo itaendelea tu vizuri.